Samson Zakaria Meda ni mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga. Ninaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha zilizowezesha ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari chini ya programu ya Pochi ya Mama. Ameifungua pochi ya kwake na wana Sumbawanga tumeweza kunufaika na pesa hizo. Shukrani za pekee kama nilivyoeleza zinamwendea mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake, kwa moyo wake wa kizalendo wa kutuletea fedha hizo ambazo tunaamini zimepunguza kwa kiasi kikubwa utoro kwa wanafunzi, kwa sababu mazingira sasa ya kusoma na kujifunzia ni rafiki sana, madarasa yana viwango, lakini pia watoto wamehamasika sasa kuwepo madarasani kwa sababu hakuna mbanano, na walimu pia wanapata nafasi ya kufundisha katika mazingira rahisi na mazuri zaidi. Lakini shukrani za pekee pia zikiendea Chama cha Mapinduzi ambacho kimeandaa ilani ya uchaguzi inayotekelezeka. Ukirejea katika sura ya 3 ibara ya 78 ya kitabu hiko, maana ilani ya uchaguzi imeelekeza utolewaji wa huduma bora za elimu, na hiki kilichofanyika Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga, na nikiwa kama mlezi wa kata ya Msua ninakipongeza. Tuiombe serikali yetu iendelee kufungua pochi hizo za mama ili kuboresha sekta ya elimu na sekta nyingine kwa ustawi wa taifa hili, ikiwemo Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ninapenda kushukuru serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha ambazo zimetusaidia kujenga madarasa ya matatu ambayo tayari yana samani ndani yake. Madarasa haya tunaamini kwamba yanakwenda kuondoa adha ambayo inawakumba wanafunzi wengi toka shule hii imeanza, kwa sababu wanafunzi walikuwa wanabanana madarasani na hivyo ufaulu ulikuwa mchache. Lakini tunapenda kumshukuru kwa sababu madarasa haya yatakwenda kusaidia kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwa kuwa mazingira ya usomaji yatakuwa ni mazuri kwa wanafunzi.
Naitwa Mwalimu Stanford Kamwela, ndiye mkuu wa shule ya Mtipe Sekondari kwa sasa. Tumekuwa na zoezi la utekelezaji wa mradi wa Pochi la Mama ambapo tulikuwa na vyumba viwili baada ya kupewa shilingi milioni 40. Ujenzi huu umeweza kukamilika. Tulikamilisha ujenzi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2022. Na mpaka sasa tayari tunayo madawati humo ndani, viti na meza. Kwa madarasa kwa tayari kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha kwanza. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kuweza kutupatia huu mradi ambao kimsingi umekuwa ni ufumbuzi wa changamoto nyingi za shule. Kama mnavyoona shule yetu kidogo ni ya kitambo kidogo, ilikuwa ni shule ya tarafa ambayo ilikuwa na majengo ambayo ni machache, lakini yaliyojengwa nguvu za wananchi kipindi hicho. Lakini kwa kutuongezea haya, tunaona uwezo wa shule sasa kuweza kuandikisha umekuwa katika kiwango kizuri. Wengi wanafunzi tunaokuwa tunapangiwa kila mwaka, enrollment inaongezeka, yani uandikishaji unaongezeka. Kwa mwaka huu tunafikiri kwamba hilo tatizo hatutakuwa nalo tena, sababu
Kwa majina naitwa Hadija Ramadhani Maufi, diwani viti maalum, natokea tarafa Itwelele, kata ya Milanzi. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Serikali ana mchango mkubwa kwa sababu watoto wote wanaofaulu safari hii tuna uhakika wa kuingia shule kwa sababu madarasa yameshakamilika.
Anaitwa Anthony Kayombo, diwani wa kata ya Chanji. Na nikisema tu kwamba fedha ambayo imekuja ambayo tunasema ni pochi ya mama imefanya mambo makubwa sana katika halmashauri yetu na kwenye kata zetu, kwa sababu inaenda kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye shule, kwa sababu tulikuwa na uhaba madarasa, lakini sasa hivi wanafunzi au watoto wetu wanaenda kupata nafasi ya kuweza kusoma kwa mwaka huu wa 2020-23.